Tunakumbuka kile ambacho kilisambaa mitandaoni hivi karibuni kikimuhusu Diamond Platnumz na kumuhusisha jina la Amina, ambalo jina hilo likatajwa moja kwa moja kwamba atakuwa akimzungumzia Amina ambaye ni mke wa Alikiba, kwani kwenye posti hiyo ilionekana anampiga madongo msanii Alikiba, hivyo alivyo mention Amina pale watu wakaunganisha doto wakahisi ni Amina huyu huyu Alikiba. Sasa leo bana, limeibuka sakata jingine ambapo kupitia mtandao wa Instagram mke wa Alikiba ameshare barua kutoka kwa wanasheria wake wakimtaka Diamond Platnumz kuomba msamaha baada ya kuchafuliwa jina lake kupitia mtandao ya kijamii kufuatia post ya Diamond Platnumz aliyokuwa akirushiana maneno na mume wake Alikiba, na walitegemea msamaha huo kutolewa siku 7 baada ya barua hiyo kuchapishwa. Sasa barua hiyo ilichapishwa tarehe 10 mwezi Agosti mwaka huu 2023, na bila msamaha huo watamfungulia mashtaka au kesi ya madai. Pia kupitia posti hiyo alishare majibu kutokea upande wa pili ambao ni upande wa Diamond Platnumz kupitia timu yake. Sasa nikinukuu kile ambacho amekijibu upande wa Diamond kinaeleza kwamba ikiwa Amina Khaleef atazingatia kwa makini taarifa iliyochapishwa na Diamond atagundua kuwa hakukuwa na madhara kiasi cha kuharibu sifa na ilikuwa haijaelekezwa kwake kwa maana yoyote maalum. Inawezekana kwa mteja wako kuwa ameshindwa na wateja wetu, ikizingatiwa kuwa mteja wako na mteja wetu ni wahusika wa media na wahusika wanaotambulika, kwamba vifungu vya mwisho vya notice ya ombi lako havionyeshi jinsi mteja wako kwa kweli amekasirika na kuthibitishwa na taarifa ya mteja wetu, kwa sababu moja kuu, taarifa zilizochapishwa na mteja wetu hazikuelekezwa kwa mteja wako. Hiyo ni barua ambayo imejieleza ama ikifafanua kwamba kile ambacho wao Amina amekuja kwenye mitandao akidai ya kwamba amechafuliwa jina na Diamond na nini, basi wanasheria wa Diamond wameeleza kwamba mteja wao hakumaanisha Amina huyo ambaye wao wamehisi atakuwa ni yeye, kama vile ambavyo mitandao imeconnect. Hasa sana leo hii mtu aseme labda video kaokota mahela bank, alafu watu wakaconnect labda ni Vidox huyu ama video yupi hivyo. Kwani ni taarifa fulani hivi zinaweza zikawa zinahusishanishwa alafu ikawa hivyo. Hebana, hii ni moja ya taarifa ambayo imepata nafasi mitandaoni. Mimi naitwa Vido Vidoxi, nimeweza kushare na wewe. Tusubiri tuone itakuwaje na Amina maamuzi gani mengine atachukua baada ya kuwa ameshare taarifa hii.